Aje kokote uliko ambapo umenitegea lako sikio na tunasikilizana. Hii inaitwa Bona Story, chimo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. Bana. Sasa unaambiwa mwanadada Ruby bwana atakuwa anazidi kupagawa ama anazidi kuchagawa na penzi ambalo analolipata kutoka kwa mwanakaka Mose Iyobo dancer kutokea pale katika lebo ya WCB ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz. Sasa tunafahamu kwamba Ruby alikuwa na date na Kusah, the end of the days Mose Iyobo alikuwa na date na Auntie, ina maana kama wameamua kubadilishana hivi. Lakini kwamba Ruby anaonekana sasa hivi ana enjoy sana, si hatuelewi ni kwa sababu tu penzi, kwa sababu ndo jipya ama ni ajeniaje ama ni kweli kitu ambacho alikuwa anachokipata kwa Mose huenda kwa Kusah akawa akipate. Sasa bado tujafahamu kiundani zaidi, tusubiri tutajua ni ukweli ni upi. Sasa leo bwana Ruby wanazengo wamemjia juu baada ya kuonekana kwamba kama anaomba mapenzi hivi kupitia mitandao ya kijamii. Yani Ruby anamuomba undani wake mapenzi katika mitandao ya kijamii. Ruby bwana leo aliweza kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika famous dancer, alafu akaandika baby nataka penzi. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho Ruby alikiandika. Baada ya kuandika hivyo, chini akamalizia majeshi, alafu akaandika baby, akasema baby la kukaanga au la kuchemsha, afu akamtagi Mose Iyobo, afu akaweka vimoji vya mwanadada kama anakimbia hivi, yani maana anamkimbilia Mose. So Mose naye baada ya Ruby kuposti hiyo picha yake na kuandika hiyo caption, nikaona pia naye akapita kwenye ukurasa wa kucomment pale, akapita Mose Iyobo akaandika hivi, baby usiku si uliniambia umechoka? Umeona sasa mabwana penzi lao wanalileta katika mitandao ya kijamii. Afu Ruby naye akarudi akamjibu Mose, baby leo utakula maandazi. Bwana, haya ndio yanaendelea sasa hivi kati ya Ruby na Mose Iyobo huko kwenye mitandao ya kijamii. So nikamwona pale mwanadada huyu, hii ni peji ya Wolper ya dukani, walipita pale wakaweka emoji ya kopa, lakini pia wadau ama mashabiki zao pia wao wanawafuatilia kwa namna moja ama nyingine. Nikaona pia nao wamepita pale kwa ajili ya kucomment na kutoa mawazo yao. Huyu wa kwanza anaitwa Queen, aliandika hivi, maskini roho inakuuma majeshi ila unajikaza, sema tupumzisheni mnaboa sasa. Umeona? Huyu shabiki mwingine ambaye anaitwa Faraja anasema na nyie mfanye kwa vitendo sio maneno. Afu akaweka vimoji vya kucheka, afu akasema wenzenu wapo sharp, mimba tayari mtaa pili huko. Ina maana kwamba amemaanisha kuhusiana na Kusah pamoja na Aunty Ezekiel. Kwa hiyo unaona hata pia mashabiki jinsi gani ambavyo wanazidi kuwafuatilia hawa watu na wanajitaji kwamba wao nao wafanye kivitendo na wasio wana kama huyu shabiki mwingine anasema kwamba wanaboa sasa kwa vitu ambavyo vinavyoendelea. Wewe msikizi wangu ambao unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na Ruby na Mose Iyobo kuhamishia mapenzi yao ama kuombana undani wao katika mitandao ya kijamii? Drop your comment kule YouTube, alafu mimi nitapita nazo kama kawaida yangu. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. On the MRC ni Vida Mswazi, Vida Mswahili kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow kupata zile ma-update zote kutokea hapa hapa ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Good day.